Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona wadau hapa wameamua kumvaa Wolper Stylish. Wolper bwana, wameamua kumvaa kwa sababu amekuja kumcheka sana Lukamba baada ya kuonekana Lukamba ndoa yake imeteteleka kwa sababu alicheza na GIGY MONEY.
Okay.
Sasa Wolper bwana naye wanasema hivi kwenye ile video ya Lukamba ambayo anacheza na GIGY MONEY,
Sawa.
Baba pia alikuwepo pembeni, mume wa Wolper, na watu wanaenda mbali zaidi, wanasema alikuwa anaonekana kama anatoa ulimi, anataka kubambia, lakini kama kuna kitu kilikuwa kinamzuia.
Ya alikuwepo. Mpenzi. Yeye mwenyewe alikuwa anatamani. Sema kinamzuia. Yeye mwenyewe Wolper ashasema kwamba mimi namruhusu sana, namruhusu sehemu yote mpenzi wangu aende, kama ni usiku aende, kama ni weekend, kwa sababu nakuta amefanya kazi siku tano zote zile, lakini weekend anataka kupumzika, ka refresh mind aende, lakini awe makini sana, asilete mambo ya ajabu, usalishi vitu kama vile. Kwa hiyo maana yake anaruhusiwa kufanya chochote, kwenda sehemu yoyote, lakini hakuna kuleta ya kuleta. Sasa bora hata aende club, bora club anaweza akapata kamchepuko nini, akapita nako kwa sirisiri, lakini pale ilikuwa ni live, ilikuwa ni live na TV ya Aristote. Sasa maana yake pale ukijichanganya tu Aristote TV na kurusha huko naonekana huko ulaiani. Kwa hiyo ilikuwa ni moto, kwa maana mwamba alikuwa tu anavunga tu anachili vitu kama vile. Lakini mimi naamini sidhani kama likaa mwanzo mwisho hivi kucheza kabisa, ni kwa hata kucheza nini kidogo. Labda tu pale akawa anafurahia jinsi Lukamba alikuwa amejiachia na Gigy alikuwa amejiachia, akawa anawaza, sio kama huyu si ana mke, huyu si ana mwanaume, lakini mbona amejiachia hivi? Kwa labda ndio alichokuwa anawaza.
Wolper bwana amekuja yeye na kumwambia Lukamba kwamba si ulitaka show pale Snake? Njoo DM nikupe tena na message ka message kakulalia, usamehewe vizuri mbavu zangu, pole sana bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba na baba pia alikuwa anakula kwa macho, tumpe adhabu gani?
Ashasamehewa huyo.
Huyu akaja akasema kwamba hukumuona Wolper akumuona shemeji yake Baba P pembeni ametulia kimya, alizani Baba P haioni hiyo mizigo. Fala huyu Lukamba. Baba P yeye alikuwa anamchora tu, anakula kwa macho anavyonengeneka.
Okay. Kwa sababu amemkuta, mwacha ateseke, aliyataka mwenyewe.
Sasa kwamba Wolper, na wewe shangazi hujamuona mwanao alivyokuwa anatoa ulimi kumtamani GIGY MONEY.
Nataka arukie hapo na yeye kidogo apige pige Lukamba. Wenda alifuata hata Aristote baadaye akamwambia Aristote, usinimulike nyinyi. Nataka nyinyi pita naye huyu. Sawa, unajua Wolper.
Wacha nionyeshe show.
Ndio anafanya aligonda alibambia, huwezi jua. Alibambia tena vya hatari tena zaidi ya Aristote, zaidi ya Lukamba. Inawezekana.
Labda nimwambia twende sikia GIGY MONEY. Twende kule kwa driver kule.
Ndio twenda chini. Inakuwa vile ya Tiwa Savage, tushuke chini. Hatari sana.
Lakini watu walimilika. Unaona hata Tiwa Savage mume wake alikuja kumnongoneza tushuke chini, lakini watu wakawaona.
Kaanza kuona wanashuka wale kule. Ndo kwa mfano Mondi angeshuka na Zuchu, unafikiri wasinge nani? Wangeona kwamba Zuchu tuone na Mondi ile itafikia wapi, saa ngapi?
Na watu walikuwa makini kwa
Shangaa wanashuka kule chini. Bosi wanaenda kulala. Mama na baba wanaenda kulala kidogo. Hapo kwa mambo ni mengi sana.
pia wengine akaja akasema kwamba Baba P naye alitumbua macho bado kumuona.
Hapo yaani unajua alikuwa na shangaa, watu wengi wamemuona sana, yani kama jinsi alivyokuwa amezubana, angalia. Una pia wewe ulimwambia. Kwa hiyo na wewe hapo uko unatoa macho, uko unaangalia nini sasa? Kilicho kama kufurahisha sasa ni nini hapo? Hata kumwambia kwa mwanaume mwenzako wewe una aache tabia sio nzuri, hamna.
Yaani watu kitu ambacho amekiona ni kwamba yule jamaa alikuwa kama anatamani.
Yeye mwenyewe alikuwa anatamani. Sasa kubambia kwa sababu muone nini? Kijana bado damu ya moto hivyo, natamani kushika viuno kama GIGY MONEY yani. Unajua kuna mtu anasema ni mili Gigy siku nikipata ile mdada lile. Hata labda na Kenya ni miongoni mwa watu wanatamani hivyo, sio unajua. You never know.
Yawa mwingine akaja akasema kwamba Wolper, bora Baba P hajasogelea, yeye alikuwa anakula kwa macho tu. Angejua hajui. Sasa kwamba kwa kweli macho hayana pazia, aliangalia tu basi, ila hakujihusisha. Mwingine akasema kwamba na hiyo ndio ikawa pona yake, mjinga huyo.
Basi ingekuwa ni kesi. Nafikiri hiyo angekuwa ni Wolper, tena wakina Wolper wajuaje hao ni hatari ndo yani alichokifanya kile ndo akawa ni mitindo. Lakini nikaona kesi tungekuwa tunaongea mambo mengine kabisa, mambo mengine kabisa.
Hapa sasa kwamba angejaribu tu, angepewa talaka tatu na nguo kwenye saidia.
Lakini nani sana anamuelewa sana, anamuelewa Rich Mitindo na anamheshimu sana. Yaani Wolper kwa yule mwanaume, huenda sisi tunaweza kusema kwamba Wolper sio kina Shilole, kina Aunty Ezekiel wameshafika sasa hivi kwa wanaume wao walionao sasa hivi. Kwa sababu unaona sasa ni mtu ambaye ana kila mara kwa mara anamsifia, anamuelewa vitu kama vile. Kwa sidhani kama atafikia hatua waje waanze kwa kosa makosa kama madogo madogo wapigane chini waachane. Huenda, lakini
Sasa pia hata wanaume wao hao watu uliowataja hao wanaonekana pia sijui wanaogopa eti, wanaogopa wake zao eti.
Wanaoheshimu, hawezi kumuogopa. Hakuna mtu anayemwogopa binadamu, ila tuaga ni kumheshimu. Unaona kama ukiona mtu yuko hivi humble na kwamba hakuogopi ila anakuheshimu. Ukitaka sasa uone kwamba huwa hapa huyu huwa haniogopi, mkosee. Ndio jambo, kumbe jamaa kumbe kwa tu ni heshima tu, alikuwa ananiheshimu. Kwa hiyo unakuta hawa kina Rich, kina Kusa wanawaheshimu sana wapenzi wao, wanawaheshimu sana. Ndio maana wako hivyo. Tayari.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hajamuona Baba P, alitulia zake kimya akichekea tu na alijiepusha na mabalaa ya kuomba msamaha. Yapo mwingine akasema kwamba mwaya Baba P alimuona. Amesema kwamba wewe umemsamehe Baba P. Rich Mitindo naye alishika, tuna video zake, andaa panga huko Wolper.
Shamsamehe, ni kawaida tu. Lakini kama mtu ambaye ni mtu ambaye pia unaendaga labda ushaenda disco, ushaenda wapi maklabu nini, lazima issue zile inakuwa unachukua kama kawaida, hata kama ni mwanamke sio kama hawa bana alikuwa kwenye vibe ya muziki.
Nikasema kwamba Rich Mitindo alikuwa anakula kwa macho tu jana. Hata mimi najua Wolper, hata mimi najua ulimgombeza sana Baba P, japo hakufanya kitu na kuangalia tu, ila hukupenda, alijuta kwa nini alienda. Uongo bisha.
Kwamba alimgombeza licha ya kuwa watu walikuwa wanaangalia.
Kwamba
Sasa hapo naona inakuwa sio staarabu. Sasa unataka kuleta utawala ambao sio kwamba mimi sasa mimi nifanya kosa gani? Kwanza nawe tu ukishaanza kumgombeza basi unakuwa unatafuta tu sababu. Sio poa.
Wolper Lukamba, Mungu amsimamie ndugu yangu juu ya kunusuru ndoa yako. Kwani tunaambiwa tusivunje ndoa yenye mahaba kwa ajili ya makosa. Anasema ila tafuta makosa kwa ajili ya ndoa yenye upendo na baraka tele. Sisi binadamu tumeumbwa na nyongo, hivyo hakuna mkamilifu. Muhimu ni kuvumiliana na kusameheana. Mungu akupe subira na nguvu katika kipindi hiki kigumu, Lukamba.
Ashasameana.
Kilichokuwa kipindi kigumu.
Anapitia wakati mgumu sana. Lakini mimi naamini ameshasameana sasa hivi, mambo ni buruburu.
Kweli kabisa. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.